Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kati ya mwaka 2018 mpaka 2019 ni miaka ambayo imekuwa ni ya neema kwake msanii Nasibu Abdul au almaarufu Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kufanya vitu vikubwa sana kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019, ambapo 2018 aliweza kuzindua Chibu Perfume, lakini pia akazindua pia Diamond Karanga, lakini pia yote hizo ni biashara ambazo anazifanya na yeye yuko chini ya ubia, anafanya kazi katika hizo biashara. Lakini pia mbali na hiyo vivo vitu, lakini mwaka 2019 ameweza kufanya vitu kuongezea zaidi na kujipanulia zaidi wa wigo wake wa kibiashara, ambapo ameweza kufungua Wasafi TV, haikuenda mbali sana, lakini pia akafungua Wasafi FM. La hivi vyote vimefanyika katika hiyo miaka. Lakini pia mwaka jana hiyo hiyo ambapo aliweza kuzindua vitu vingine vingi tu ambavyo vilikuwa vifanyi kazi, lakini vinafanya kazi mpaka sasa. Kwa hiyo huu mwaka baada ya kufanya hivyo vyote, Wasafi TV na Wasafi FM akaamua alete festival, ambapo hiyo festival ilikuwa inafanyika huko nyuma, lakini kwa mwaka huu imekuwa ni ya neema na imefanyika kwa kishindo sana. Kwa ilianzia hapa Tanzania ambayo ni Wasafi Festival 2019, ilianzia Mtwara, ambapo baada ya kutoka Mtwara ikaanza kutembea katika baadhi ya mikoa, ambapo ilienda Iringa, ilienda Morogoro, Sumbawanga, lakini pia hata Mwanza, ambapo kwa Dar es Salaam imegonga mwamba, lakini pia ikafanyika huko imefanyikia huko Kenya. Lakini nataka tuzungumzie show nzima ambayo imefanyikia Kenya. Hii show ilikuwa ni show ambayo ni ya kipekee na ni ya kitofauti kabisa, kwa sababu cha kwanza mapokezi yalikuwa ni ya kipekee kabisa, tofauti na mikoa, tofauti na Tanzania jinsi walivyoweza kumpokea. Mapokezi ya Kenya, Wasafi Festival ilikuwa ni ya tofauti, ilikuwa ni ya mapokezi ni makubwa, kama sijui nizungumzie kitu gani ambacho unaweza kanielewa mtazamaji, ila mapokezi yake kama unavyoweza kutazama hapo ni mapokezi ambayo yalikuwa ni ya kipekee, ni makubwa na ni ya mapenzi ya dhati kwamba Wakenya wanawakubali Wasafi wote kwa ujumla. Kwa hiyo mapokezi hayo yalikuwa ni ya shangwe na ni makubwa mno. Lakini haikuishia hapo. Pia kitu cha pili ambacho ni kikubwa ambacho nimekiona ni cha kitofauti ambacho sijai kukiona katika majukwaa yoyote hapa Tanzania. Jukwaa ambalo limeandaliwa na Wasafi Festival ilikuwa ni jukwaa la kipekee na ni jukwaa la kihistoria, kwa sababu hilo jukwaa limekuwa karibu au limekuwa jukwaa rafiki kwa mashabiki zake ambao walikuwepo katika huo uwanja, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutembea eneo kubwa kutokea mwanzo au kutoka pointi moja kwenda kwenye pointi nyingine, ambapo anakutana na mashabiki. Kwa hiyo jukwaa lilikuwa ni jukwaa rafiki sana kwa huyu mshereheshaji au performer au msanii, lakini pia hata kwa mashabiki zake, kwa sababu alikuwa anaweza katoka pointi moja kwenda sehemu nyingine kukutana tu na mashabiki zake, ambapo ilikuwa kiukweli hili jukwaa lilikuwa la kimataifa, sio la kitoto. Kwa hili jukwaa ni bonge la jukwaa. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kipekee kabisa. Lakini pia tukiangalia show nzima ambayo ilifanyika hapo, ilikuwa ni show ya kipekee kwa sababu ilijaza watu wengi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujajua ni idadi ya watu walikuwa ni kiasi gani, lakini ukifananisha na show ambazo zimefanyika huku Tanzania, Tanzania ni tofauti kabisa na iliyofanyika huko Kenya. Kwa hiyo ni bonge moja la show. Lakini pia kujaza ukumbi ulikuwa umejaa vya kutosha, tofauti na matamasha mengine yoyote ambayo yamefanyika Tanzania, ukilinganisha na matamasha yote ambayo yamefanyika Tanzania. Kwa hiyo huu ukumbi ulikuwa umefana fana vya kutosha. Kwa hiyo yote hii ni shangwe za Wasafi Festival. Lakini kitu cha tano, ama mashabiki kuenjoy. Kwa hiyo mashabiki wameenjoy vya kutosha kulingana na show, kwa sababu walikuwa na vibe tofauti na baadhi ya sehemu ambapo mperformaji au mshereheshaji anapofanya show, mashabiki wanakuwa na mshangaa kwa sababu hawako pamoja naye. Lakini kwa mashabiki wa Kenya walikuwa na vibe, kwa hiyo walienjoy vya kutosha.
Yote inaonyesha kwamba walienjoy kwa sababu walikuwa wanaonyesha ushirikiano pamoja na mshereheshaji. Hayo yote yalikuwa ni Wasafi Festival. Kwa hiyo kwa hayo yote yamefanyika hapo, yamefanyika chini ya Wasafi. Kwa hiyo Diamond Platnumz na kundi lake zima akiwepo Harmonize, akiwepo Lavalava, Malomboso aka Mbosso Khan, lakini pia Da Queen Darleen ambaye anasema ni dada wa kipekee katika WCB, bila kumsahau Rayvanny ambao wote walikuwepo katika hiyo show. Kwa hiyo nilikuwa ni bonge moja la vibe. Kwa hiyo bonge moja la vibe, bonge moja la kitu ambacho kilifanyika kikubwa kutokea hapo Wasafi Festival 2019 kwa upande wa Kenya. Asante, ulikuwa na mimi Amsadat. Usisahau kusubscribe kwa sababu kupitia hapo utapata vitu vingi, na hii ndio ilikuwa uchambuzi mdogo kutoka viwanja hivi vya Embu. Asante.